Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Babas kutoka mtaa wa Pangani na mtaa wa Bondeni uliopo katika kata ya Kati jijini Arusha. Zoezi la uwekaji wa anwani ya makazi na postcode linaendelea vizuri huku likisimamiwa na wataalamu kutoka jiji la Arusha pamoja na watendaji wa mitaa yote miwili, huku wakieleza kwamba wananchi wameitikia zoezi hilo vizuri na hakuna changamoto zozote ambazo zinalikabili zoezi hilo.
Naitwa Sande Mzamu, ni mratibu wa anwani za makazi kata ya Kati katika jiji la Arusha. Zoezi lilianza jana tarehe 15 na mpaka sasa kwenye mtaa wa Bondeni tumetoa namba 248. Pia na tumejaribu kuidentify nguzo pamoja na mitaa ambayo inakosekana na ambayo ipo. Pangani zoezi liliisha jana, tulitembelea nyumba 244, kwa maana kwa kata nzima ya Kati tumetembelea nyumba karibia 480 na hivi, kwa maana kwamba kujumlisha zile za mtaa wa Bondeni na mtaa wa Pangani tunapata nyumba 480 na kitu hivi. Lakini pia zoezi linaenda vizuri, wananchi wameitikia kwa mikono miwili, wananchi wamelifurahia zoezi. Changamoto hazikosekani katika kazi yoyote, lakini tunajaribu kupambana nazo na ni changamoto ndogo ndogo tu. Kiufupi mambo yanaenda vizuri. Kabla hatujagawa fomu, tunaanza kwanza kutoa elimu fupi kuhusu anwani za makazi. Kwa nyumba ambazo tujui kusoma wala kuandika, tunamwomba mwenyekiti wao wa mtaa aweze kutoa maelekezo namna ya kuzijaza zile fomu. Kwa hiyo nadhani baada ya zoezi kuisha, mwenyekiti atakuwa anawapitia wale watu kukagua kama wamejaza vizuri, kama hawajajaza vizuri atakuwa anawasahihisha. Ahadi ya halmashauri mpaka tarehe 28 zoezi litakuwa limeisha kila kitu.
Naitwa Ismail Khalili, mwenyekiti wa mtaa Pangani, kata ya Kati hapa mjini Arusha. Leo ni siku ya pili tunaendelea na hili zoezi la kuweka namba kwa ajili ya anwani ya makazi. Leo pia tunaendelea na zoezi la kutoa fomu kwa wenye nyumba na fomu kwa ajaze kwa ajili ya wapangaji wake. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea, nafikiri mpaka kesho tutakuwa tumekamilisha, kwa sababu leo tuko tumebakisha kama robo tu. Kwa hiyo kesho tutakuwa tumekamilisha, na pia tunashirikiana na wataalamu kutoka halmashauri ambao tunashirikiana nao na watendaji wetu wa mitaa. Kwa hivyo tuko katika hili zoezi la kutoa anwani ya makazi katika nyumba zetu. Zoezi linakwenda vizuri na tulipata changamoto katika hizi taasisi kwa sababu wenyewe pia hii elimu ilikuwa haijafikia, lakini tuliweza kuwaita wataalamu kutoka halmashauri wakawapa elimu hiyo na tulishirikiana nao tukatoa namba katika majengo yao. Na kwa wananchi hatuna usumbufu sana, kwa sababu gari la halmashauri lilipita kutoa matangazo kwa ajili ya hili zoezi la kuweka anwani ya makazi katika nyumba zetu na kutoa namba. Kwa hiyo katika nyumba zetu hatuna usumbufu sana, wananchi wameshapata hii elimu na hatuna usumbufu sana. Kwa hiyo zoezi linaendelea mpaka kesho.
Naitwa Sikuzani Mwenda, mkazi wa Pangani, mtaa wa Pangani. Nimefurahishwa sana na hili zoezi la kuandika anwani za mtaa, kwa sababu ni kweli ilikuwa ni vigumu. Lazima mwambie mtu njoo karibu na mti fulani ndo afike hapo. Lakini kwa sasa hivi tunasema njoo mtaa fulani, nyumba namba fulani. Kwa hilo jambo kwa kweli mama yetu ametufanyia vizuri, tunaona kweli anafanya kazi kwa vitendo. Faida ya anwani ya makazi kwa kweli, faida ni nyingi. Kwa sababu hata kama unaenda kuchukua mkopo benki, utamwambia mimi bwana na kazi zangu, nenda mtaa fulani, nyumba namba fulani, utakutana na watoto hapo, watakupa dokumenti zote. Umeshaelewa eh? Tofauti na vile lazima ufuatane na mtu mpaka uko kwenye mtaa wako, twende tukakuonyeshe nyumba nini. Akiwa na nafasi yake atakuja kwa wakati wake. Umeshaona? Kama mtu anataka kukutafuta unampigia simu, kama serikali inataka dokumenti unawaambia tu jamani, niko mtaa fulani, nyumba namba fulani. Umeshaelewa eh? Tumefurahia kwa kweli hili jambo.
Kutoka Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7 wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.